Kama hii kampuni inayoitwa Imara Health Service. Kwa hiyo kuna collection au assemblage ya wadau mbalimbali watakuwepo pale uwanjani siku hiyo, na ni tukio kubwa ambalo tunataka tuwakutanishe wadau walio kwenye mnyororo wa thamani. Anayetaka kuuza kuku akutane na anayetaka kununua kuku, anayetaka kuuza chakula cha mifugo akutane na anayetaka kununua chakula cha mifugo, na hiyo italeta uhai kwenye tasnia ili wadau waweze kufahamiana. Ni platform, niseme ni platform ya wadau kukutana na wasemezane, na ikijenga network ya namna hiyo itaongeza ufanisi katika uzalishaji wa kuku hapa nchini. Na tumefurahi kwamba watu wengi, makampuni mengi yamekubali kutudhamini. Kama nilivyosema mwanzoni, kampuni ambazo nimezitaja kama Silverland, AKM, Tangrains, Fujis, Threshold na KPTL na nyinginezo, hawa wote wametudhamini kwa sababu hili tukio lina gharama na wametudhamini, tunashukuru. Lakini bado fursa ya wengine kujitokeza kututhamini ili tuweze kufanya hili tukio liwe successful ipo, kwa sababu nimesema kuna siku moja tu sasa, kesho alafu kesho kutwa ndo siku ya Jumamosi tunafanya. Kwa hiyo wengine ambao wanatusikiliza na ambao wanataka tutangaze nao biashara, tushirikiane nao, tunawakaribisha waje tushirikiane nao, tusemezane nao, na zaidi ni ili kujenga network. Mimi kama msajili wa bodi ya nyama, kazi yangu kubwa ni kupromote ukuaji wa sekta au tasnia. Tasnia ya nyama, tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sasa hivi. Kama mnavyojua, Tanzania sasa hivi tunauza nyama nyingi sana nje ya nchi. Nchi kama nchi tuna mifugo mingi, tuna rasilimali mingi, tunazungumzia tuna ng'ombe milioni 33.9, ndio tunazungumzia tuna kuku milioni 90, tuna mbuzi milioni 25, tuna kondoo milioni 9. Sasa yote hiyo inatufaidishaje kama nchi? Tunatakiwa tuweze kukutanisha wadau, tuweze kuunganisha nguvu zetu, wadau wasemezane ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mifugo na hatimaye mifugo iweze kutuneemesha sisi kwa kutupatia kipato na uchumi wetu uweze kukua kwa kasi zaidi. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumamosi, pamoja na haya ambayo nimeyazungumza, tumewaalika pia wadau wengine ambao watatoa huduma zinazohitajika pale. Kutakuwepo na michezo ya watoto, kutakuwepo na watakao kuwa wanachoma nyama. Kuna mchoma nyama maarufu wengi kabisa hapa anayeitwa Chef Tiko. Chef Tiko tutakuwa naye hapo uwanjani siku hiyo. Tutakuwa na Mzee Gwax ambaye ni msanii kama mnavyomfahamu. Tutakuwa pia na live band ambayo inaitwa Sunrise. Yote hii ni kuhakikisha kwamba watu hawawi bored, wanakula nyama, wanaongea, alafu pia wanapata burudani. Na hii yote ni jitihada ambazo tunataka ziweze kuzaa matunda. Swala sio kuburudisha watu, lakini swala ni kuhakikisha kwamba network inakuwepo, watu wana network. Alafu kuanzia kesho, baada ya hiyo siku ya Jumamosi, tunategemea watu waendelee kuwasiliana kwa kasi, uzalishaji uweze kukua kwa kasi, huduma ziweze kupatikana kwa kasi, kwa sababu sasa hivi kuanzia hiyo Jumamosi tunaashumu kwamba kuna watu ambao walikuwa hawajui huduma fulani itapatikana wapi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi watajuzwa, na kuanzia hapo basi uzalishaji wa kuku utaendelea kwa kasi. Na hili zoezi tumeanza Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kitovu, si ndio? Lakini tutaenda pia na sehemu nyingine. Tumepanga tutatoka hapa Dar es Salaam tutaenda Mwanza, na Mwanza tumepanga kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6. Tunategemea tuwepo pale Mwanza tunafanya tukio kama hili. Alafu tukitoka Mwanza tutakuja Dodoma, na kutokana na zoezi linaloendelea la sensa tunategemea Dodoma tutafanya baada ya zoezi la sensa. Na yote hii, huu ni mwanzo tu, tunategemea twende nchi nzima. Kwa hiyo wale walioko Moshi, wapi wapi, watusubiri huko huko, hawana sababu ya kuja huku, tutawafuata huko walipo, kwa sababu nyama ni kila kitu na ni kila mahali nyama inatumika. Kwa hiyo niwaombe Watanzania watuunge mkono. Mimi kama msajili wa bodi ya nyama ambaye nimepewa dhamana na serikali kusimamia tasnia ya nyama, ninashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tasnia inakuwa ili basi nchi iweze kufaidika zaidi kutokana na rasilimali mifugo ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Na kama ambavyo nimesema mwanzoni, hili tukio la kesho kutwa tumeshirikiana na watu wengi, mojawapo ni kampuni ya Guru ambayo inahusika na kutoa huduma mbalimbali katika mnyororo wa thamani. Pia ningependa pia na wao waweze kuongea kidogo, waweze kuongea na Watanzania wawasikie. Lakini pia Silverland ni mdhamini wetu mkubwa. Naomba ni recognize kwamba kwenye Kati ya wadhamini ambao tumekuwa nao this time, Silverland wamekuwa wadhamini wakubwa, wametushika mkono kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru na tungependa pia wawasikie vitu gani wamewaandalia kuonyesha siku hiyo hapo uwanjani ili Watanzania waweze kujua. Kwa hiyo mkija na watoto wa Tanzania, watoto watapata michezo, watakuwa na sehemu ya kucheza, burudani zitakuwepo, vinywaji vitakuwepo. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wingi ili muweze kutupa pia mawazo namna nzuri ya kuboresha tukio kama hili tutakapolifanya mahali pengine pale kama pale Mwanza kama alivyokwisha kusema hapo awali. Mpaka sasa tumeshasafirisha tani 9,000 nje ya nchi, na hii ni kuanzia Julai 2021 mpaka April. Kwa hiyo ni robo tatu tu za mwaka. Unajua mwaka una robo nne. Kwa hiyo ni katika kipindi cha robo tatu zilizopita tumesafirisha kiasi hicho. Kwa hiyo tunategemea mpaka ifikapo mwisho wa mwaka huu wa fedha, Julai, Juni mwishoni, tutakuwa tumefikisha hizo tani 10,000 ambayo ni rekodi ambayo hatujawahi kuivunja. Kwa hiyo ni rekodi kubwa, ni rekodi ambayo tunaiandika kwa mara ya kwanza, na yote hii ni jitihada ambazo wadau wameshirikiana. Mama amefungua masoko, wadau wameingia kazini, wamezalisha nyama na lakini niseme nitoe wito kwa Watanzania wanaosikiliza hapa, tunavuna, si ndio? Tunavuna, na ukivuna peke yake bila kupanda, tafika mahali tutakuwa hatuna cha kuvuna, si ndio? Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ni waone haja sasa ya kuingia kwenye uzalishaji wa kisasa ili supply isisimame, iwepo continuous supply ya hii nyama. Kumbuka nyama inayouzwa zaidi nje ya nchi kwa sasa ni nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na nyama ya ng'ombe kidogo. Nyama ya kuku bado, kuku tunapeleka kidogo Zanzibar, na kwetu sisi tukipeleka Zanzibar kwa lugha ya kitaalamu bado tunasema tumeexport. Ya, lakini kwa kiasi kikubwa nyama inayoongozwa kwa kupeleka nje ya nchi hapa kwetu ni nyama ya mbuzi ikifuatiwa na nyama ya kondoo, alafu ikifuatiwa na nyama ya mbuzi ya ng'ombe kidogo. Sasa hawa mbuzi tunajua wenyewe tunavyowafuga. Si kienyeji, tunatakiwa tuwafuge kisasa ili wazaliane kwa kasi, alafu wakue kwa kasi ili supply iwe continuous, isisimame. Tukirudi kwenye upande wa ulaji, kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi, kwa wastani Mtanzania mmoja anakula kilo 15 tu za nyama kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini recommendation au kiasi kinachotakiwa ni angalau kilo 50 kwa mwaka. Ya? Kwa wenzetu walioko nchi zilizoendelea wanakula kilo 100 kwa mwaka. Sasa sisi tunasema angalau kilo 50 kwa mwaka. Sasa hivi tumeshafikia kilo 15. Kwa hiyo bado tunatakiwa tusogee tufike mpaka hizo kilo 50 kwa mwaka. Kwa hiyo tuna safari ndefu ya kwenda, na hata hiyo kilo 15 ninayozungumzia sana sana inaliwa na watu wa mjini, eh? Watu wa mjini ndio wenye pesa wananunua, afu pia hata watu wa mjini wa baba zaidi ndio wanakula, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji tufike mahali uwezo wa kununua nyama uongezeke ili kila mtu aweze kula nyama kiasi cha kutosha, kwa sababu kama mnavyofahamu nyama ni kila kitu. Virutubisho vilivyoko kwenye nyama vinafanana sana na mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo kila kiasi kidogo cha nyama unaweza ukakidhi mahitaji yako yote ya protini, ya energy, ya nini ya nini. Kwa hiyo of course nyama haina energy kubwa, lakini protein ndio kitu kikubwa ambacho ni ghali kabisa kwenye mlo. Kwenye mlo kitu ambacho ni ghali ni protein, na protein ni nyama. Kwa hiyo na tunahitaji protini ili tuweze kujenga miili yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunahitaji kuongeza ulaji nyama, na ndio maana tukio la kesho kutwa kati ya madhumuni yetu ambayo madhumuni madhubuti ya kufanya hilo tukio la kesho kutwa ni kuhamasisha pia ulaji nyama. Sawa? Kuhamasisha ulaji nyama. Tunakula nyama kidogo sana Tanzania, na bahati mbaya wako wachache wanaokula share ya watu wengine. Mwandishi wa habari hapa atakuwa anaweza kula nyama ya watu 50 kule kijijini. Kwa hiyo tunapotengeneza wastani tunasema tumekula kilo 15, lakini kumbe kilo 15 amekula mwandishi wa habari peke yake. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kufanya na niwaambie kitu kimoja, tukifanya uzalishaji kwa wingi, gharama ya bidhaa supply ikiwa kubwa sokoni, hata na bei inapungua. Kwa hiyo uwezo wa mtu kila mmoja kununua unaongezeka. Kwa hiyo nataka niwasihi Watanzania wanaonisikiliza, tujitahidi kuongeza uzalishaji wa kisasa, tuache wanasema kuna tofauti ya kufuga na kuchunga. Sisi wengi, wafugaji wetu wengi hapa kwetu ni wachungaji wa ng'ombe au wa mifugo na sio wafugaji. Kuna tofauti ya kuchunga na kufuga. Kufuga ni pamoja na kuhakikisha kwamba unampatia chakula anachohitaji, unampa hifadhi ya banda na vitu kama hivyo. Kuchunga ni kumpa uhuru tu akajitafutie chakula huko, akipata sawa, asipopata sawa. Kwa hiyo tunataka tubadilike, tutoke kwenye wachungaji tuende kwenye wafugaji. Kwa hiyo ipo safari ndefu ya kwenda.
Na tunaweza tukaenda kwa pamoja na tukafika kwa haraka zaidi. Na hii inahitaji ushirikiano, inahitaji pia kuongeza taarifa. Unajua wakati mwingine uzalishaji uliopo huko chini kwa sababu kuna ukosefu wa taarifa muhimu. Huenda mtu anahitaji chakula fulani cha kuku hakijui, lakini kuna mtu yuko hapo tayari anazalisha hicho chakula na hamjui anayehitaji. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwe na hii platform ya Kuku Choma ili tuweze kukutanisha wadau, tuwe na mahali ambapo wadau wanakutana, wanaongea lugha moja, mahitaji ya wadau yanajulikana, ili basi tuweze kuleta chachu ya kuongeza uzalishaji katika tasnia.
Mheshimiwa Msajili, ningependa kufahamu uchanganuzi wa nchi hizo ambazo ni tuna supply sana hizo nyama au ni uelekeo wa nchi fulani fulani, kwa mfano.
Kwa sasa hivi nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari kwa swali lako zuri. Kwa sasa hivi Tanzania, ukweli ni kwamba soko letu kubwa liko Middle East. Middle East. Tukiongea Middle East nadhani ni Mashariki ya Kati kwa Kiswahili, si ndio? Tunaongelea Qatar, tunaongelea Dubai, tunaongelea Kuwait, tunaongelea Bahrain. Tunaenda kuingia pia soko la Saudi Arabia kwa sababu mama ameweza kufungua soko la Saudi Arabia na sasa hivi tumeshapewa green light ya kuweza kuuza nyama Saudi Arabia, kwa sababu niseme ili uweze kupeleka nyama nchi fulani lazima yawepo makubaliano kati ya nchi na nchi ambayo sasa mama ameshafanya. Alafu hatua ya pili ni mamlaka ya chakula na dawa kwenye nchi husika inakuja kukagua facilities zetu hapo zinazozalisha nyama, kuona kama zina sifa za kuzalisha nyama ambayo itakuwa ya kiwango kupelekwa ile nchi. Kwa hiyo walishakuja na kampuni mbili zimeruhusiwa, wanamalizia tu taratibu za mwishoni. Panchoice pamoja na Elia Food wataweza kuuza nyama Saudi Arabia. Na nchi ya Saudi Arabia kama ambavyo nimesema hapo awali ni kwamba mahitaji yake ya nyama ni makubwa kabisa, ni jangwa, hawezi kuzalisha ng'ombe, hawezi kuzalisha mbuzi. Kwa hiyo wanahitaji nyama tani 700,000 kwa mwaka, right? Sasa sisi tumeshaweza kuuza nyama, tukijitahidi sana mpaka Juni tutaweza kuuza nyama tani 10,000. Tukijitahidi tani 10,000, lakini tani 7,000, tani 700,000 bado ni wigo mpana. Kwa hiyo tukiweza kuingia hili soko tunatakiwa tuhakikishe tumejipanga pia kwenye uzalishaji huko, sio tukafika mahali tukawa hatuna ng'ombe au mbuzi wa kuuza, kwa sababu tutakuwa tumevuna alafu hatujajiandaa kukuza wengine kwa kasi. Kwa hiyo Middle East ndio soko letu kubwa, lakini kuna soko ambalo tunalitegemea hapa Congo, DRC Congo iko karibu kabisa hapa. Wale wana shida, kuna vita pale, lakini wanahitaji nyama. Hata kama uko kwenye vita lazima ule nyama mzee, ili upate nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunategemea masoko ya SADC hapa, tunahitaji tuya access tuweze kuyatumia. Na bahati nzuri Tanzania, jinsi ambavyo Mungu ametupa neema tulivyo location, yani geographically tuko na advantage kubwa sana ya kusupply masoko ya, kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye soko la East Africa, soko la SADC, COMESA, no? Kwa yote hayo tunaweza tukaingia tukauza nyama. Kwa hiyo ni swala la sisi kama nchi kujipanga vizuri, hasa kwenye upande wa uzalishaji. Huku chini huku tayari watu wengi wameingia, wamewekeza. Nimeona kuna viwanda vya kuchakata nyama vipo, na juzi juzi hapa viwanda vilikuwa vinalalamika hawana mifugo ya kuchakata. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Upstream kwa Kiingereza tunasema, kule kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunahitaji tuwekeze nguvu kwenye uzalishaji, na bahati nzuri wadau wengine wameshaanza kuwekeza kwenye uzalishaji. Kitu kikubwa zaidi kwenye uzalishaji, ndugu zangu, ni chakula. Chakula ndio kila kitu. Sasa tuna Silverland anatengeneza chakula cha mifugo, tuna hawa wengine wakina AKM Glitters wanatengeneza chakula cha mifugo, tuna Tangrains wanatengeneza chakula cha mifugo. Hiyo tayari ni hatua. Sasa inatakiwa wawepo watu ambao wataingia kuchukua vifaranga ambavyo vimeboreshwa na kuanza kuuza, kuanza kuvilisha sawa sawa kwa kutegemeana na maelekezo ya kitaalamu ili kwa waweze kuwa na viwango ambavyo vinakubalika.